Dunia tambara bovu tena lisiloshoneka, baina ya mtu na mtu kuna maumivu makali yasiyoelezeka. Utandawazi, utandawazi, licha ya kuwa fimbo umebeba sumu inayoteketeza. Dunia kweli, dunia sinia, alituambia darasa tupakue tunachoweza, lakini sio stresi na maumivu makali. Umaarufu ni utupu, umaarufu ni harufu, tena umaarufu ni gunia la misumari, ukiubeba unaumia. Ulimi wenye nguvu na vidole vya mpumbavu hushirikiana kukuambukiza msongo wa mawazo. Kweli dunia ni uwanja wa vita, tena vita isiyo na macho. Washambuliaji hawaangalii pa kupiga, na wamejipanga kuhakikisha unakata tamaa na kujikatia tamaa kabisa chini ya jua. Fumba macho, pata picha. Alikuwa superstar aliyependwa sana na vitu vyake vingi vilifanikiwa, ikiwemo kuwa na mkwanja mrefu, kufanya show na matangazo ya kutosha, bila kusahau kuwa na mke mzuri pamoja na mjengo mkali, tena akiwa kwenye umri mdogo. Leo kazizima ndoto zake, kazikatisha ndoto zake mwenyewe bila kujali anawaachaje mashabiki zake, mpenzi wake na wote wanaomtegemea. Huenda nje ya umaarufu kulikuwa kuna maumivu makali ambayo aliyaficha. Sijui ni kitu gani ambacho kilimkumba mpaka akaamua kufika mwisho wa mawazo, kuamua kujitoa nafsi yake mwenyewe, kuzizima ndoto zake mwenyewe. Maisha ni vita, maisha ni vita. Kwa heri Rikyrick, South Africa na Afrika kwa ujumla, hili ni pigo kubwa. Tuendelee kuombeana, pia tujiepushe na misongo ya mawazo, kwani imekuwa ni fimbo ya kutuchapia kwa watu wengi sana. Tumekutana na matukio mengi ya design hii mara kwa mara, na yanayosababishwa muda mwingine na mitandao ya kijamii, watu kutukanana, watu kuongeleana vitu visivyokuwa na msingi, kwani sio wote wenye uwezo wa kuhandle hivyo vitu. Tuwe makini sana na watu, kwani watu ndio wamebeba vitu ambavyo vinakuja kutuumiza. Na hii ni kutoka Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, mpaka wakati mwingine tena.